Pesa hiyo iliishia wapi? Iliishia wapi? Ndio tabu ingie.
Akizungumza katika kongamano la viongozi wa eneo la Mlima Kenya, Rais Kenyatta amefunguka kuhusu sababu zake za kupungiana mkono na kinara wa ODM Raila Odinga miaka 4 iliyopita na kukubali kufanya naye kazi katika awamu yake ya mwisho. Ametetea hatua ya kuungana na Raila licha ya wawili hawa kuwa maadui wa kisiasa na kutaja uamuzi wake kuwa ulilenga uwepo wa amani Kenya.
To have almost 11,000 animals slaughtered, and we are ensuring mission readiness to our level.
Mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani.
Rais Kenyatta aidha amesema mtafaruku uliotokea nchini baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 huenda ungevuruga nchi zaidi na alimhitaji Raila katika kuzima joto la siasa. Swala la handisheki lilionekana kuvuruga uhusiano wa rais na naibu wake, lakini rais ametaja kuwa alimfahamisha naibu wake kuhusu makubaliano yaliyokuwepo tayari kati yake na Raila.
Haswa kwa vizazi ambavyo vimezaliwa wakiona maendeleo. Vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii. So mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao. Lakini ni vizuri pia wajiulize yale ambaye yametendwa tulikuwa tumetoka wapi? Wengi hamjui vijana. Ni sawa? Ni sawa, mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona. Lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi. Ulizeni wazazi wenu kufika pahali ambapo tulikuwa tumefika tulikuwa wapi.
Kenyatta amemkosoa naibu wa rais na wandani wake kwa kukosoa hatua yake ya kufanya kazi na kinara wa ODM, huku akisema uamuzi huo ulikuwa kwa manufaa ya nchi yote. Hubbah Abdi, VOA Nairobi.
Ya kuria tumite.